Naam, ndugu mtazamaji wa BNK TV, ni wako Bin Saidi Mwanza. Natumaini we mzima wa afya kabisa kwenye kipindi hichi kabisa kibaridi, na ambao wako kwenye baridi poleni sana, ila tunawaambia vaeni koti ili mpate kujikingia mili yenu kwenye kipindi hichi cha baridi. Ukizingatia ni kipindi ambacho ni cha snow kabisa, ambacho unatakiwa ununue koti kubwa, gloves, na wale ambao wote wanatembeza magari unatakiwa uchange tairi zako ili upate kutembeza gari ukiwa na raha kabisa bila kuhangaika kote. Eh bwana, mimi niko na ndugu yangu kwenye studio ambaye ni King Davido ambaye tunamjua kabisa, msanii mkubwa hapa Sioux Falls, South Dakota, Marekani. Eh bwana, ndugu, mambo vipi?
Hey, fresh ndugu kabisa.
Uko poa kabisa? Eh bwana, nakuona afya nzuri sana.
Ah, tafanyaje ndugu yangu?
Vipi baridi ya Sioux Falls?
Ah, fresh tu, unajua kipindi cha snow hichi ndugu yangu. Hai, baridi nyingi tu ijapokuwa fresh tu.
Kweli eh? Uh-huh. Body iko sawa?
Yeah, body iko fresh mwanangu.
Vizuri sana. Eh bwana, vipi tumekuwa muda mrefu sana hatuonani.
Kwa mazoezi sana.
Vipi hapa katikati kuna changamoto gani ama maisha yanaendeleaje?
Ya ni kweli kabisa muda mrefu sana kwa sasa hivi, ila hapa katikati mambo yako fresh sana. Sema tu nilikuwa busy na mambo ya kushoot ya malocation nini.
Huh?
Ya, kama jinsi nilivyowaambiaga.
Mhm.
Ya mwaka huu nimekuja kivingine kabisa.
Lakini ulituambia kwamba utatoa video ya sijui mziki gani ule Only You.
Ya,
Lakini haukutoa mwaka uliopita. Kulikuwa na kitu gani ambacho kilisababisha usitoe video ya Only You na ukawa umekuja kututolea wimbo wa video ya Ngongongo?
ya una
Kumekuwa na mabadiliko gani mpaka uanze kwanza na video ya Ngongongo?
mabadiliko ambayo yapo na changamoto ni kwanza, video leo ni video ambao ni collabo na imetokana na mtu ambaye natakiwa kufanya naye hiyo video.
Aha.
Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye bado hajakuwa ready kufanya video, ya bado ako busy sana.
Okay. Mhm.
Unaona? Na kwa ufupi yeye yuko mbali kidogo najua. Yeah. Ila naamini tu kila kitu kitakuwa fresh.
Okay.
Ya watu wazidi kuvumilia, siku tatu tu mambo yatakaa vizuri.
Okay. Twende na changamoto ambayo imekukabili kwenye hichi kipindi cha snow kwanza, na umetoa hii video ya Ngongongo kipindi cha snow. Ilikuwaje ama ilikuwa ni vigumu gani ambavyo ulikuwa ukienda location vipi kuhusiana na director pia masista hao ambao huyo sister ambaye alionekana kwenye hiyo video ya Ngongongo, ilikuwaje kuwa community ama kuwa nao karibu?
Kwanza imenichukua kwanza muda kidogo kwa maana kweli kulikuwa changamoto kubwa sana kwa upande wa director pia shoot video. Yaani kwa pande zote kulikuwa changamoto nyingi sana, yani siwezi nikazu. Yani kweli kwa hichi kipindi cha snow ni vigumu sana kushoot, lakini sio vigumu. Ila nilijitahidi. Video imeenda vizuri, kila kitu kimeenda vizuri, japokuwa kulikuwa changamoto nyingi sana kushoot. Ila nimemshukuru tu Mungu kwa sababu video imetoka vizuri. Ila ya imetoka tu vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu gesi imetoka, nishapata comment nyingi hapa ya naona kama kitu kimeeleweka, japokuwa changamoto zilikuwa nyingi sana.
Uh-huh. Okay.
Kwanza kumpata kwanza yeye huyu mwanamke ilikuwa ni vigumu kwa sababu video ilikuwa inatakiwa mtu mwingine ashoot, lakini kakwepa.
Mhm. Okay.
Unaona, ikatokea sasa huyo director mwingine alikuwa kuja kumwangalia mwenzake jinsi atakavyoshoot, wasaidiane mawazo.
Mhm. Okay. Okay.
Bahati nzuri yule alivyokwepa nika connect na huyo, nikasema kama huyo imeshindikana basi acha tufanye kitu. Unaona?
Okay.
Hiyo hiyo siku hivyo tukaingia location tukafanya hiyo video, tulifanya kama ilikuwa saa 7 hivi ya usiku. Tukamaliza kufanya kipande kimoja. Yeah.
Okay, umesema kwamba kuna mtu ambaye alikwepa, na alikuwa ni nani ambaye alianza kukwepa? Alikuwa ni mwanamke ama alikuwa ni huyo huyo director?
Sio mwanamke, ni director wa kwanza ambaye nilitakiwa kufanya naye video.
Okay.
Yeah.
Amekwepa kwa sababu gani?
Kwa sababu zake za msingi anazozifahamu mwenyewe, mimi sifahamu chochote.
Uliweza kipindi alivyokwepa umesema kwamba sababu zake mwenyewe, uliweza kumcheki pia ukamwambia kuna nini kimetokea, mbona nilikuwa nakusubiria kuhusiana na video lakini kimetokea hiki. Imekuwa uliwahi kumface ama Kumtesti, kumpigia simu ili kuongea tatizo ni nini?
Niliongea naye ile siku ambao tulikuwa nayo program, kwa sababu tulikuwa tushapanga saa nini. Mimi nikatoka nyumbani, nikawaia ile sehemu ambao tulikuwa nataka tushoot, nikafika pale mapema ya kumcheki jamaa yani hakujibu hata nani SMS.
Kweli.
Unaona? Ila unajua video sio nani, sio kila video tu ndo ya kila director afanye, hapana. Kuna video zingine wa director wengine wanashindwa kuzifanya, unaona, na kuna video zingine wanaweza kuzifanya, unaona. Huenda video ilikuwa ngumu kwake kidogo,
Okay. Okay.
ya vitu kama hivyo.
Alivyo kukimbia huyo director, ilikuwaje sasa kumpata huyu ambao ulishuti naye hii video, ulimtoa wapi ama mlipatana wapi ili kufanya hii kazi ya hii video ambayo tumeiona leo kwenye YouTube? Umeituma leo kwenye YouTube, sivyo?
Kwanza kama jinsi nilivyoongea mwanzo, huyu ni rafiki yake ambao walichat, alijua kama na shoot, yani yule director ambaye alikimbia alimjulisha kama leo na shoot.
Okay.
Unaona, sasa akasema okay, basi mimi nitakuja hapo tusaidiane ya mawazo.
Okay. Mawazo siji. Okay.
Unaona eh? Huyo sasa ambaye alitengeneza hii video akaanza kuniambia, akasema hey, kumbe ni wewe. Nikasema ya mimi ndo na shoot. Oh, sikujua, lakini director ambao alikuwa anataka kushoot video ameniambia kama anataka kushoot nani. Oh, akasema ya ndo mimi. Alivyokuja sasa na yeye tukakutana pale pale vile sehemu moja ya pale kwenye location.
Okay.
Akasema basi kwa sababu huyu jamaa apokee simu, ajibu message, anatizama lakini ajibu, basi tufanye kitu mimi na wewe, unaonaje?
Ajibu ya.
Alikuwa kama saa 3 hivi tunaelekea saa 4 ya usiku.
Usiku.
Akasema oh, okay basi poa, haina tatizo. Nikampigia huyu nani, huyu mwanamke, bwana, mimi hivi nipo njiani nakuja kukuchukua.
Okay.
Sema hii sijui na nini, muda umeshakwenda, yani mimi sikuwa najua kama tena utashoot na nini. Akasema wewe jiandae tu hivyo hivyo tu, unaona, chukua tu nguo zozote zile, mradi tu kitu kieleweke.
Okay.
Tukaenda nikampichua, tukaenda kwa director, akaenda kuchukua vyombo vyake, tukaingia paka location. Sisi kuja tena sehemu ambayo tulikuwa tunatakiwa tushoot, tukakuta tayari washafunga. Akasema da, I say hii sasa kali.
Kali.
Director akasema hapana, kuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukakwenda na tukapata nani, sehemu nzuri. Akasema okay poa, kama unapajua twende. Akatuongoza tukafika pale kweli, tukapata sehemu. Tulianza kushoot na saa 6, saa 5, saa 7:30 hivi tukamaliza nani, clip ya kwanza. Ila pale tulishoot kama clip kama 4 hivi. Yeah. Hiyo sehemu moja hiyo tumeshoot kama clip 4 hivi. Unaona? Ikapita kama siku 4 hivi tukatafuta sehemu nyingine. Unaona? Sasa hapo ndo kulikuwa changamoto nyingi, nikaenda kumchukua. Kumbe na yeye alikuwa na vitu vyake, yeye mwanamke alikuwa na mambo yake ambayo alikuwa anataka kuyafanya. Sasa sisi kufika pale, tumefika pale na saa 8. Saa 8 ya tukajiandaa, akasema bwana mimi na vitu vyangu ambavyo nataka nivifanye saa 9. Saa 9 kuenea akasema wa mimi naenda, hatukushuti. Unaona? Hatukushuti tena. Akasema da, unataka kwenda nini? Tushuti basi hata kipande kimoja tu. Akasema ati mimi sitoweza tena kushuti, mimi naenda nyumbani.
Okay.
Akasema sasa nini kweli? Unaona? Akasema da, yani hii video kama ina mikosi hivi yani. Akasema okay, basi fresh, director mpeleke. Akampeleka, nikabaki pale.
Okay.
Jamaa akakuja, tukaingiza vipande vyetu kama vingapi, kama tushuti kama clip 4 pia, ya 4. Kushuti clip 4 tukamaliza. Clip nani, siku nyingine ndo tukaenda kushuti sasa na hiyo mwanamke.
Okay.
Ila pale sasa hicho kipande ambacho nilienda kushuti sio cha kwangu sasa, kilikuwa sasa kipande cha mwanamke na pale ambapo nimeimba kama sehemu ile ya mabosi pale.
Yaani cha huyo mwanamke.
Unaona
Lakini nikiangalia kwenye nilivyoangalia ile video, ni kama sehemu ya bosi kulikuwa mtu tofauti. Alikuwa ni wewe ule ama kulikuwa ni mtu tofauti?
au na wewe sio mimi huyo.
Okay.
Ya bosi mwingine ambaye nilikuwa pale alikuwa jamaa fulani hivi ambaye nilikuwa nataka nimweke, na yeye akazingua kidogo.
Nikaona isiwe taabu.
Okay, twende kwenye gharama sasa.
Nikaweka
Gharama ilikugharimu pesa ngapi? Ama unavyoangalia we mwenyewe kusema kwamba hii video kabisa ndio imenigharimu sana, maana ulikuwa bado hujaanza kutoa video, ulikuwa tu ni kutoa audio unaipeleka kwenye YouTube, lakini sasa tuangalie kwenye video, changamoto gani za gharama ambazo umepitia, tuseme mavazi, location na kumlipa director ili ni pesa ngapi ambayo ilikugharimu?
hata kwenye audio pia kuna gharama.
Okay.
Ila okay, twende kwenye na ya audio ya video.
Tushasikiliza audio tayari, lakini video sasa ndo tunataka.
Kweli kabisa video imenipeleka gharama kidogo. Kusema kweli imenipeleka gharama kidogo.
Kama shilingi ngapi hivi?
Sema niongee hapa kwa maana kila mtu anafahamu. Kila mtu anafahamu kama wanatengeneza video kwa ngapi.
Ah, mimi sifahamu.
Hizo gharama kila mtu anazifahamu. Unaona?
Labda mtazamaji ambaye anakutazama hapa ajui, labda anataka kufanya video naye lakini ajui kwamba video inagharimu shilingi ngapi.
Wanafahamu nani? Gharama za video wanafahamu.
Labda unaweza kumsaidia kwamba ukiwa na pesa kiasi hichi kinaweza kikakusaidia pia ukatoa video ya aina hii.
Gharama za
Tukiangalia kabisa quality iko nzuri, mandhari pia yako mazuri.
unajua?
Kwa hiyo tunataka tujue kwamba mtu ambaye anakutazama anataka kujua kwamba na mi na ka video nina wimbo wangu lakini video ndo natamani kutoa, sijui anaweza kunicharge ngapi. Ndo tunatamani sasa tujue ni pesa ngapi ambayo iligharimu kwa vitu vyote. Tuseme mavazi inategemeana na mtu ambaye anaenda kushuti, lakini zile location pia huyo dada umemlipa shilingi ngapi, ndo tunataka tujue kabisa.
Yeah. Yaani kwa kusema gharama watanisamea kidogo kwa sababu bado nina.
Okay, twende kwanza break alafu tutarudi.